Kipande hiki kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma kwa magari turnaround ilikuwa karibu siku tatu, siku tatu na nusu, wakati mwingine mpaka 4, mpaka lori kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma na kurudi. Lakini mmeshuhudia wenyewe ni masaa 4 tu tumetumia kuleta mzigo huu ambao kwa kawaida ingekuwa karibu malori ya tani 30, karibu magari 30 pungufu kidogo, lakini umefika hapa mara moja. Kwa hiyo kwa gharama bado hatujapiga gharama sana, lakini hii usafirishaji huu ni nafuu sana kuliko kutumia magari, na ni salama, inaokoa muda na naamini inaokoa fedha ambazo hiyo inakwenda kurudi kwa wafanyabiashara na wananchi wa kawaida.
Kwa mzigo huu wa treni hii iliyouleta ambazo ni tani 700, ukiubadilisha kwenda kwenye malori ambayo yanabeba tani 30, unakuta kwamba ni zaidi ya malori 20 ambayo yangelikuwa yako barabarani. Ukiangalia barabara yetu malori 20 yamepangana yana mzigo, ndio utakapoona kwamba traffic jam itakuwa ni kitu ambacho kitaleta kero barabarani. Lakini manake nini? Manake hii ni mwanzo, ndio tumeanza. Ni mkumbuke kwamba tunajaribu sasa ikiwa na mzigo, ni business and operational trials. Tani 700 tumeanza nazo, tutakuja tena tani 1500, tutakuja tani 2000 kwa kadri ya jinsi ambavyo tutakuwa tunaendelea kuona miundombinu iko stable namna gani, lakini pia na vitendea kazi. Ukumbuke kwamba hivi ndio tunaanza ku subject kwenye mzigo rolling stock zetu, mabehewa pamoja na vichwa vyetu vya treni.
Dodoma ni kitovu cha nchi, ni strategic area hasa katika mambo ya usafirishaji. Ni kwamba kwanza tutatoa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam na viwanda vyote vinavyozalisha sementi, unga, ngano vinavyofanya kazi humu nchini Tanzania, ukiondoa ile inayokwenda nje. Kwa hiyo tutachanganya yote, tunaita transit cargo na local cargo, yote tutasafirisha kutokea bandari ya Dar es Salaam. Alafu vile vile kuna mizigo ya kushuka, barabara imezidiwa, kuna bidhaa au mizigo ya kopa kutoka Zambia. Ile mizigo ya kopa, kopa ni nzito sana. Unaweza ukaona gari moja dogo limebeba kopa, lakini ile kopa ni nzito sana. Kwa hiyo tunataka tutap ile opportunity ya kopa kutoka Zambia ipakiliwe hapa, badala ya kwenda kusafisha kopa kwenda moja kwa moja bandari ya Dar es Salaam. Bandari kopa kutoka Zambia itakuja hapa, sisi tunaweka kwenye mabehewa kwa sababu tutakuwa na vyombo vya kupakulia hapa. Tunaweka kwenye mabehewa ule mzigo na wai meli mara moja. Kwa hiyo hiyo nafasi yote tutakuwa nayo ya kuchukua mizigo inayokwenda bara na ile mizigo ambayo inaenda kwa ajili ya kupakia bandarini.
Mpendwa mlipa kodi, funga mwaka wa fedha 2024/25 kwa tabasamu. Wasilisha ritani za kodi ya ajira PAYE pamoja na kodi ya uendelezaji ufundi stadi SDL kabla au mnamo tarehe 7. Kodi ya ongezeko la thamani VAT kabla ya tarehe 20. Ushuru wa bidhaa excise duty kabla ya tarehe 25 na ritani ya mapato kwa mwaka 2024 kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025. Usisubiri mwishoni. Ni rahisi tu. Wasilisha kwa njia ya mtandao kupitia Taxpayer Portal. Lipa kodi na madeni ya nyuma kabla au mnamo tarehe 30 Juni 2025.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.